Kilimo cha msitu chakula ni mfumo wa kilimo unaobuni na kusimamia mandhari ya kilimo ili kuongeza utofauti wa viumbe, mfuatano wa ikolojia na urejeshaji wa asili unaotokana na kanuni zinazoonekana katika misitu ya asili, ambapo mimea ni miti ya aina mbalimbali na mizunguko tofauti ya maisha hukua pamoja katika uhusiano wa kunufaishana. Aina ya kilimo hiki kilikuwa kinafanywa maeneo mbalimbali ya Tanzania kama mkoa wa Kilimanjaro na baadhi ya maeneo ya milima ya Uluguru. Taasisi ya Mgeta Livelihood Development Foundation MLDF ilianzishwa katika milima ya Uluguru ikiwa na fursa ya kufanya kazi hata nje ya tarafa na wilaya pamoja na mkoa wa Morogoro. MLDF inafanya kazi kwa kushirikiana na wakulima katika mambo mbalimbali kwa lengo la kuleta maendeleo kwa jamii ili kuweza kupiga hatua kutoka sehemu walipo na kwenda mbele katika hatua kubwa zaidi ili kujiletea maendeleo.
Kama MLDF, kazi ambazo tunazifanya, kazi ya kwanza ni ya kilimo. Tunashirikiana na jamii kuelimisha, kuhamasisha shughuli pamoja na mbinu mbalimbali za kilimo, lakini pia tunashirikiana na jamii kuhakikisha tunatunza mazingira kwa kutumia mbinu mbalimbali, lakini pia tunashirikiana na jamii kuhakikisha kwamba masuala ya afya yanawezaje kutekelezwa kwa kushirikiana na taasisi zinazofanya kazi za afya katika maeneo husika. Kilimo msitu chakula tunashirikiana na APOPO, lakini nini hasa ambacho tunashirikiana na APOPO ni kuhakikisha vikundi vya wakulima vinaweza vikapata elimu ile ambayo inaweza kusaidia kuhakikisha kilimo ambacho wanalima ni kilimo ambacho kinaleta tija na kuhakikisha ni kilimo ambacho kinatunza mazingira.
Mradi huu wa kilimo msitu chakula ni mradi unakwenda kusaidia na kuchagiza ukuaji wa sekta ya kilimo katika aina hii ya kilimo kupitia mitandao ya vikundi vya wakulima mbalimbali nchini. Mradi huu unatekelezwa katika milima ya Uluguru katika kata ya Mgeta na umefadhiliwa na taasisi ya APOPO ambayo ipo chini ya chuo cha kilimo SUA. APOPO awali ilikuwa ikijulikana Tanzania na duniani kama walimu wanaofundisha panya kuokoa maisha ya watu, kutegua mabomu, kufundisha panya kupima ugonjwa wa TB pamoja na kufanya uokozi katika maporomoko ya majengo mbalimbali. Katika mradi huu, APOPO inashirikiana na MLDF na sasa kusaidia maisha ya watu katika kupambana na umaskini kwa kuendeleza kilimo ekolojia kinachoitwa kilimo msitu chakula.
Kilimo hiki kilianzia Brazil na mtafiti mmoja anaitwa Ernest Götsch mwaka 1995, na mtafiti huyu ni Mswitzerland, alifanyia Brazil na kwa sasa ndipo anapofanya kwa large scale, kwa ukubwa. Kilimo hiki tunaita ekolojia kwa sababu kinaangalia kabla hujapanda mazao ni lazima ujue uhusiano za kila zao linachangiza nini kwenye mafanikio ya zao mwenzake, na tunakiita ni kilimo hai pia kwa sababu hatuhusishi kemikali kama ulivyoona kule kwenye mashamba ya wakulima, ulivyoona kwenye mashamba darasa tulionayo hapa Chuo Kikuu cha Kilimo SUA, hatutumii dawa yoyote kupuliza kuua wadudu, kwa sababu wadudu wengine ni rafiki. Kuna wadudu hutumika kwa ajili ya uchavushaji, kuna wadudu huendeleza maisha ya na kustawisha udongo, na hao ndio tunaowahitaji. Sasa unapopuliza dawa kuua wadudu, mara nyingi huua wote bila kujali ni mdudu rafiki au ni mdudu hatarishi. Kilimo hiki kimejengwa kwa kutumia kanuni za jinsi msitu wa asili ambavyo hutokea au huwa. Msitu wa asili huyu mtafiti alivyokuwa akiuchunguza alikuja na kanuni tano kwamba tuhamishe asili ile ndani ya shamba. Kanuni ya kwanza kasema, ili shamba, ili eneo au ardhi iweze kustawisha mazao kwa usahihi, ni lazima iwe imefunikwa.
Tuondoe hali ya ujoto ndani ya shamba, tutengeneze hali ya ubaridi ambao hustawisha mazao au huleta hali ya kimaisha na viumbe vyote vinavyofanyika. Lakini pili, ni lazima kuwe na aina ya utofauti wa mimea. Mara nyingi mazao tumekuwa tukilima mimea aina moja, na hapo ndipo tunapovutia hata wale wadudu waharibifu. Tunapokuwa na utofauti wa mimea, tunachangiza ule uwiano ambao ndio tunaoita ekolojia. Lakini tatu ni mpangilio. Ukienda kwenye msitu wa asili, hakuna msitu wa asili ambao una mimea ambayo yote inafanana size au yote kwa unene au urefu. Utakuta kuna kichaka, kuna nyasi, lakini kuna miti mikubwa inayotembea. Kwa hivyo tunatengeneza kilimo hiki kama ulikiona kwa kuangalia, kwa kuzingatia huo utofauti kwamba ni lazima tuweke mimea ambayo huwa mifupi ili iweze kuendelea kustawi na tuvune, lakini ikiimarisha ubora wa shamba. Tuwe na mimea itakayokuwa kama kichaka, mfano kahawa au kokoa, lakini tuwe na mimea ambayo itakuwa ni miti mikubwa ambayo tunaita emergent miti, mimea kama nazi ambayo itarefuka sana, ambayo inakuwa inahitaji mwanga. Na mpangilio huu kimsingi tunaangalia utofauti wa uhitaji wa kiwango cha mwanga na tunaangalia utofauti wa uhitaji wa nafasi na kwa sasa si mimea yote inataka mwanga 100% na si mimea yote inataka nafasi kubwa. Na kwa kutumia utofauti huu au mpangilio huu ndio unatufanya ndani ya eneo dogo tuweke mazao mengi na kila wakati tuwe na cha kuvuna, ambapo kadri tunavyovuna na kuacha nafasi ya vile vinavyobaki kukua, ndio tunaita succession, ndipo tunavyoweza kutengeneza msitu, na ndio maana sasa tumeita msitu chakula.
Kilimo msitu chakula ni kilimo kilichopokelewa vizuri sana na wakazi wa Mgeta ambao kwa sasa wamekuwa wakijitokeza kwa wingi katika mafunzo ya kilimo msitu ambayo yamekuwa yakifanyika mara kwa mara na MLDF kwa kushirikiana na taasisi ya APOPO katika tamasha la mazingira la Juu Afrika linalofanyika kila mwaka. Mgeta, taasisi za MLDF na APOPO zilishiriki kikamilifu kufanikisha tamasha hili, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu ya kilimo msitu chakula, ambapo vikundi mbalimbali vilipata mafunzo kutoka mradi wa APOPO ulio chini ya Chuo cha Kilimo SUA na vilionyesha jinsi ya kulima kilimo hiki.
Msitu chakula ni mbinu iliyobuniwa ya kuhakikisha katika eneo dogo kuwa na mazao mengi zaidi, mazao ambaye yanaingiliana, yakikuwa unatengeneza kama ni msitu, lakini msitu ndani yake kuna vyakula vya aina mbalimbali kama unavyoona. Tena mstari wa kwanza, huu ni mti Griseda Msede. Huu mti faida yake ya kwanza ni mti utakaoleta kivuli katika mazao yetu ya panda, lakini faida yake ya pili, huu mti umeleta mbolea katika mazao yetu tunayoyapanda.
Tamasha la Juu Afrika limekuwa likifanyika kila mwaka likiwa limetimiza miaka 10 mwaka huu tangu lianzishwe, ambapo wakazi wa milima ya Uluguru hukutana pamoja katika soko la Nyandira lililopo katika tarafa ya Mgeta. Wafanyabiashara, wakulima na wadau wa kilimo hukutana hapa na kusherehekea kwa pamoja, kukiwa na matukio mbalimbali ya burudani yakiwemo maandamano ya ngoma za asili pamoja na mashindano ya mbio za milimani za wanaume na wanawake katika vikundi mbalimbali vya kilimo.
Kupitia kilimo hiki cha APOPO nimejifunza mambo mengi sana. Kipindi hiko ambacho cha mababu na mabibi zamani walikuwa wakitunza ardhi, lakini kwa sisi vijana tukiona kama tukilima mazao tukiona kama mti mkubwa hivi tunakata tukijua kwamba anaharibu mazao, lakini kumbe ule ni utunzaji wa mazingira. Lakini kwa ukulima huu wa APOPO nimejifunza mambo mengi, hususan utunzaji wa ardhi, nani udongo, mbolea, kuwekeza mbolea kwenye udongo. Pia kwa mafunzo ambayo nimepata kwa APOPO, na mimi naamini kwamba nitakuwa mkufunzi kwa wengine, nitaenda kujifunza zaidi na zaidi, na pia nilikuwa nikiomba kama kuna uwezekano nikaenda nikajifunze mbele zaidi ya hapa.
Lakini nashukuru tumefikiwa na uongozi wa kutoka SUA. Nashukuru Mkurugenzi Solomon akatutafutia walimu wa kutosha kutuunganisha kwenye huu mradi na kutupa elimu mbalimbali kwa ajili ya kupokea huu mradi.
wa APOPO ambayo iliyotokea SUA. Tumeupokea huu mradi tukiwa kama mimi ni kiongozi wa serikali, lakini nikahamasisha pia viongozi wa kijiji nao pia tumehamasika wote, tumepokea huu mradi, hivi sasa tunashughulika nao.
Kuanzia mwezi wa 12 tulianza kupata mafunzo na hawa wenzetu wa APOPO, mafunzo ya misitu chakula. Sasa hiki kilimo kwa ujumla mimi kimenihamasisha na nimeona kilimo chenye tija.
Tumeanza kuandaa shamba, tumelima. Baada ya kulima, kwanza tunafuata kwa vipimo, tumelima kwa vipimo. Tuta moja ni sentimita 100 na njia tumeacha sentimita 50, na hapo hapo kwenye njia tunaweka matandazo, yani majani ambayo tunaweka kwenye njia ili tuzibe shamba liwe ardhi isionekane. Na kweli na pembeni ya tuta tumepanda magugu. Baada ya kupanda magugu, magugu yanasaidia ili tuta lisi nani, yani mmomonyoko wa udongo, na pamoja na magugu yanasaidia na matandazo ya kuweka shambani. Na kingine haya magugu tuliyoweka pembeni, inawezekana tunaweza tukaweka hata manani magugu ya migomba yanaoza, yakishaoza haya magugu mizizi yake inakuja huku inachukua nyevunyevu unaleta huku kwenye mazao. Na tulivyolima tayari, kwanza tukachukua mbolea tumeweka, tukachukua mkaa, chenga za mkaa tumeweka, tumechukua majivu tumeweka. Baada ya hapo tukachanganya na udongo. Tulivyochanganya na udongo tukaanza kupanda. Tulivyoanza kupanda tukaanza na miche ambao mche wa kwanza huo, hii hata ni karafuu tumeipanda. Alafu tukaja tena hapa kuna gimbi. Hapa tumepanda tena mgomba, tukaja tukapanda kahawa. Tukaja tena tukapanda mkokoa na pembeni yake tukapanda tena maharage, njegere, lakini ndani ya hivyo magimbi tunavuna kwa muda wa mwaka mmoja. Kahawa tunavuna kwa muda wa mwaka mmoja na nusu hadi miwili. Kokoa inakaa miaka 3. Alafu karafuu nayo tunavuna baada ya miaka 3 hadi 4. Maharage miezi 3 tunavuna. Njegere nazo tunavuna kwa miezi 3. Hii ni kahawa tumeipanda ndani ya kilimo msitu, lakini tumeanza kupanda hii kahawa kabla ya mazao mengine. Hii kahawa tulivyoanzia kuipanda kwanza toka kitaluni hadi kuja kuipanda inachukua miezi 9. Hapa ilipo ina miaka 2 na miaka 3 kwa sababu tumeanza kuvuna toka mwaka jana hii kahawa. Na katika ndani ya kuifanya ili istawi vizuri, tulipopanda kahawa tumechimba shimo. Tulipochimba shimo tayari tukachukua mbolea, tumechukua kwanza majani tumeanza chini. Tukachukua mbolea tumeweka, tumechanganya majivu, tumechanganya mbolea tumeje kuweka, tukaja mche tukaweka juu. Baada ya hapo juu tumeweka matandazo. Baada ya kuweka matandazo tukaendelea kumwagilia na maji. Msimu wa mvua, mvua ikinyesha mvua tunaacha. Baada ya hapo ikaendelea kukua, tukaanza kuvuna. Katika kuvuna hii kahawa tunavuna kahawa ambazo nyekundu kama hizi. Na kuvuna tunachomoa moja moja hivi. Na kuna zingine ambazo zimekauka, hazitaki kubaki humu, tunazitoa. Zilizokauka zote tunazitoa, hatuziachi humu shambani, itakuwa tunazitoa tunaondoka nazo.
Taasisi ya MLDF na taasisi ya APOPO chini ya chuo cha Sokoine SUA wamekuwa wakiendesha mafunzo haya ya kilimo kwa vitendo kwa wakulima hawa wa milima ya Uluguru katika tarafa ya Mgeta na kuwapitia mara kwa mara kuona maendeleo yao.
Na mnakumbuka wakati nawafundisha hiki kilimo kwamba kina kanuni karibu 5. Sema kumbuka, kanuni ya kwanza ni kufunikia udongo, udongo sio wazi. Mmeeleza na hii saizi mnajua hata mnafanya nini. Ila kanuni ya pili ilikuwa tupande mazao mengi mengi. Ya tatu ilikuwa tujue namna ya kuyapangilia ili kuweza kupata matokeo mazuri. Lakini ya nne kama mnakumbuka ilikuwa ni ya usimamizi wa shamba, management. Usimamizi wa shamba unahusisha kuwa mnakuja mara kwa mara kuangalia vitu visizuliane. Kwa mfano kama hapo ambapo nilikuwa nimewaonyesha hapo, maharage haya yalishaanza kujikunjia kwenye nini? Kwenye kahawa.
Kuna umuhimu wa kukunjua hapa na kurudisha pembeni ili kahawa iwe peke yake. Lakini haya magugu sio alikuwa amerefuka sana, inaweza kazidi wengine ikapunguza mwanga kwa wengine. Kwa hiyo ndio unakuwa unaendelea kuyavuna, unarudisha humu kama matandazo, ni kama unaongezea matandazo. Kama kuna aina ya zao ambalo halifanyi vizuri kwa sasa, unaweza mkaliondoa kwa mkaendelea kufanya hivi ili pawe pasafi, kwa sababu hapa palivyo hapajaa pasafi, hamjapasimamia vile inavyopaswa. Karafuu ni zao delicate kidogo, inahitaji usimamizi mzuri. Kwa nini? Karafuu ina hali kama mafuta mafuta, ikikaa kwenye jua sana inaungua, lakini akibana na majani mengine anaharibika tena, kama hivi unavyoona ya majani yashaanza kutokuwa vizuri. Kwa anahitaji muda wote mje msafishie, kisha kuja kumsafishia mkaweka majani kwa huku pembeni pia hivi, ili anaendelea kustawi vile inavyokuwa inatakiwa. Lakini haya majani yanaota pembeni huku, haya yote ndio mnataka muendelee kuyang'olea na kuja kuongeza matandazo kwenye mikahawa huku inayokuwa inabaki siku mtakaovuna ya muda mfupi. Na muhimu sana, sawa? Lakini haya magugu yanafanya vizuri, najua hapa mwakani hata mvua zikinyesha udongo hautashuka, na ila baadaye mwanza kufyeka mkalishie mifugo, mkawauzie wale wanaofuga ambao wana ng'ombe na mbuzi, sawa? Hii ni zao la njegere. Sasa njegere hizi ni jamii aina ya mazao ambayo yanaota kwa kutambaa, halafu haina mti mgumu. Kwa hiyo hizi huwa zinahitaji support, zinahitaji mti mwingine wa kuzunguka juu yake ili ziweze kufanya vizuri. Hapa ilivyo, mkiacha hivi ikazurura hivi, maana haya maua tunaweza tukayapoteza. Kinachohitajika iegamie kitu. Kwa hiyo kuna njia mbili mnaweza kuzifanya kwa asili. Moja, kutafuta kijiti mkakichomeka, sijui kama tunaweza tukakipata hapa, hapana. Mtavitafuta vijiti, unakichomeka, halafu unaona hii inakuwa inaweka hizi kamba. Hizi kamba ni za kujishikiza kwenye kijiti. Yaani yenyewe imetengenezwa iwe na vikamba vya kujishikiza. Hata kama hamna miti, ukiweza kuchomeka mti kama huu tulivyochomeka, ukachomeka mwingine hapo afu ukaweka kamba, ndio ukalazia kwenye hiyo kamba. Kuna uangalau au msemaje?
Ni kweli.
Hii ni hatua kubwa sana na mafanikio ya kujivunia katika kuwasaidia wakulima katika mafunzo haya ya kilimo msitu chakula hapa nchini. Taasisi ya Mgeta Livelihood Development Foundation kwa kushirikiana na APOPO chini ya chuo cha Sokoine SUA wanaendelea na mafunzo ya kilimo hiki ili kuweza kuenea maeneo mbalimbali nchini na kuwanufaisha wakulima wengi zaidi nchini.